Ile lao bwana, kila mtu na mzigo wake bwana. Sisi leo tumefanya jambo letu, tena tunaongoza kundi. Sio tumeshinda, yani tumeshinda lakini uelewe tunaongoza kundi. Ndugu yangu unalikataa hilo?
Mimi sijui.
Tunaongoza kundi. Yeye katupiga mbili, sio tumempiga mbili, ila sisi tunaongoza kundi. Da Young African tunaongoza kundi. Yaani kinachowaumiza hao kuwafunga, tumewafunga hapo, sisi tunaongoza kundi. Tutajuana hiyo mechi ya mwisho, wao wataenda huko kwa jamaa zao na sisi tutaenda kwa ndugu zetu wa Kongo wale. Ila mpaka sasa hivi sisi Da Young African tunaongoza kundi. Uelewe ninachokwambia kitu kimoja. Tumepiga hapo tunaongoza kundi. Wao wamepiga mabomu yao, sio mama taka wamekutana wale wote wanajua na wenyewe wameshinda goli 7, mtu wa pili hapo unashangilia. Mimi nimeshinda goli 2 ila naongoza kundi.
Hatua inayofuata ni ya vigogo sasa. Unamtaka nani? Wenzako wanasema wanamtaka Mamelodi, wewe unamtaka nani?
Wao sasa wana wasiwasi. Sisi yoyote atakayeruka mbele.
Kuna Piramidi pale na wengine wengine.
Sisi blaza, yoyote atakayeruka mbele wao ndo wana wasiwasi. Sisi hatuna wasiwasi. Hayo mambo ya kuchagua, unachagua, unachagua, umekuwa nani? Sisi yoyote atakayeruka mbele sisi tunaye. Yaani ndio hivyo yani.
Asante.
Na basi shukrani.
Inakuwaje?
Sasa mambo vipi?
Bwana poa.
Aisee, niambie. Unaonaje mchezo huu brother?
Mimi sijaangalia.
Hujaangalia mchezo? Hujaangalia mchezo brother? Ukisikia kulipa deni, kulipa kisasi, ndio tumelipa leo sasa. Nani anaongea?
Mwenzako jana akavuta milioni 35 wewe.
Nani? Milioni 35. Mi bado goli moja tu. Nimkutane naye hizo hela alizonazo yeye.
Mechi zote, mechi moja akakusanya hela za mechi zako zote.
Nakwambia hivi, kila mtu ashinde za kwake.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Naenda kupiga mazembe nyumbani kwake, nachukua hizo hela zote.
Ukiona mtu anajua.
Unaniambiaje? Unaniambiaje?
Naenda kupiga mazembe nyumbani, naenda kupiga mazembe nyumbani kwake, napiga mazembe.
We! Wewe.
Kashawekwa huko. Kashawekwa huko. Naenda kumalizia mimi ile shughuli shaisha. Mimi nakwambiaje hii Yanga ya mwaka huu? Yaani nisije mkamkufuru Mungu, nitataja vitu vizito sana mwaka huu.
We.
Blaza, tuache masiara.
Hey.
Hii Yanga ninavyoitazama itafika mbali. Kwanza kwa kifupi, wachezaji wamepambana. Tunamshukuru sana Mungu. Kweli tuna vibe, lakini game ilikuwa tafu. Usijue unanielewa. Huu mzuka kwa sababu tumeshinda, lakini kiuhalisia game nilikuwa naiheshimu na game nilikuwa naiogopa. Lakini kwa dakika 90 Mwenyezi Mungu inshallah ametujalia tumeondoka na ushindi. Kwa hiyo kila la heri wachezaji wangu.
Brother, nikwambie ukweli, nikwambie ukweli. Hii mechi ilikuwa ni ngumu kiupande wangu mimi. Endapo tulivyokuwa tujacheza, lakini ndo tumecheza. Hii mechi simple sana. Simple, ndio maana tumewafunga.
Wale
Kila ukizifikiria saba ulikuwa unaonaje?
Kila nikizifikiria saba, naona hata mke wako nyumbani ukimpiga.
lo inaniuma, lo inauma, lo inauma.
Mzee wa Mikito Nunu.